Mambo vipi, mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na NANDY na Billnass. Juma Lokole bwana ameweza kuweka neno baada ya NANDY na Billnass kuwa wamethibitisha rasmi kwamba bwana mtoto wao ameweza kuzaliwa na Mwenyezi Mungu. Wameweza pia kumshukuru kwa kuweza kuwabariki mtoto wa kike. Wanasema binti wa Kichaga amezaliwa, binti wa Kichaga ameshushwa duniani. Lakini vile vile NANDY anasema pia anamshukuru sana na kumpenda mama yake kwa sababu ameona uchungu wa kutafuta kuitwa mama unavyokuwa, uchungu ule wa kukamilisha neno mama unavyokuwa. Kwa maana yake anasema kwa kutoka Tureba, anasema basi kitu ambacho kwanza kabisa amejifunza ni kumheshimu na kumpenda sana mama. Kwa sababu mule bwana unapoingia wanasema ni nusu kufa nusu uhai. Kwa hiyo amejua thamani ya mama. Wanaposema kwamba nani kama mama, watu wanamaanisha sana. Wahenga walikaa wakasema bwana si nani kama shangazi, si nani kama mjomba, si nani kama baba, bali ni nani kama mama. Kwa sababu wanajua uchungu ambao mama anakuwa anapitia, heka heka ambazo mama anakuwa anazipitia anapokuwa mleleba. Juma Lokole mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanasubiria kwa hamu NANDY aweze kutangaza kwa watu bwana, kuweka hadharani kwamba bwana ameshajifungua, kwa sababu kuna comment moja hivi ambayo shabiki mmoja alienda kumpa hongera NANDY baada ya Mange Kimambi kuwa amesema kwamba NANDY kajifungua. So shabiki akatoka moja kwa moja kwenye app akaingia kwenye page ya Instagram ya NANDY na kumwambia hongera sana NANDY kwa kujifungua. Lakini NANDY alikataa, akasema hapana. Nashangaa sana, hongera zimekuwa ni nyingi, wasemaji wa familia wamekuwa ni wengi, lakini mimi nashukuru kwa sababu hizo hongera zenu Mungu ataendelea kunilinda na hata siku ikifika basi nitajifungua salama. Lakini Juma Lokole alikuja na kusema jamani, hili na lenyewe la kuficha, NANDY leo unakanusha hujajifungua kati tunafahamu mtoto yupo. Kwa hiyo Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanasubiria sana kwa hamu NANDY aweze kutangaza huyo mtoto. So leo rasmi baada ya kutangaza, Juma Lokole amekuja na kusema hongera kwako NANDY, hongera kwako NANDY. Huyu akaja akasema huyu NANDY pale Clouds si alisema hata akijifungua hawezi kutaja jinsia ya mtoto wala jina la mtoto, isije kawa ni wa kiume, ila tumeongopewa tu. Watu wanaenda na kumbukumbu bwana. Kumbe bwana pale Clouds alisema bwana hawezi kutaja jina la mtoto wala hawezi kutaja jinsia ya mtoto wala picha ya mtoto haitokaa ionekane Instagram. Imekuwaje tena? Kwa mwingine akaja pia akasema mbona ghafla sana, si alisema hatotuambia chochote kuhusu mtoto wake. Akaja akasema mtoto kashapata na ubalozi atafichwaje sasa? Ni kweli NANDY amepata ubalozi kwenye asembo sijui ni nini. Huyo mtoto wake NANDY, kwa hiyo asili tayari ni balozi wa nguo kwenye maduka fulani fulani. Kwa sababu kwamba anaomba anasema kwamba NANDY alituahidi hatutajua jinsia ya binti, jinsia binti katoka wapi tena? Kwa sababu kwamba nami Mungu anivushe salama. So huyu pia anavyoonekana ni kwamba ana mimba. Amin, amin, tavuka salama. Kwa sababu kwamba si alisema hatutajua jinsia ya mtoto huyu. Hongera sana zao bwana. Na nyie muzae, umri unaenda sasa. Kwa sababu kwamba unakimbia nini? Yakaja akasema kwamba na pua imepungua jamani. Mwingine akaja akasema kwamba ndo akapambe hospitali jamani. Mnataka wengine tuonekane wanaume zetu hatuwajali ama? Yakaja akasema kwamba si ni kweli hatuwajali. Kwa sababu kwamba nilisema tu hizi nywele ni za kwenda leba mkakataa. Akaja akasema kwamba achukue tu rangi ya mama, vingine mimi sijui. Akaja akasema jamani wadada nioneeni huruma na mimi, mnipe mtoto mmoja. So huyo ni mshikaji anaomba huruma kwa wadada. Kwa hiyo akasema hongera sana NANDY na Billnass, Mungu awalinde. Sasa kwamba jamani wadada nioneni huruma, okay. Huyo mwingine pia akaja akasema nimefurahi sana kumzalia Billnass, hongera once again. Akasema kwamba hongera sana Hongera na bora urudi tu, nimekumisi Doris wangu. Kakufanya kwamba hongera sana. Anasema kwamba na bora urudi tu, nimekumisi kweli Doris wangu, kakufanya mbuzi muda mrefu na Roy ndodocha, yani kama kichaa. So kule kwenye uba NANDY baada ya kupata ujauzito, so ikabidi baada ya ujauzito kukua ikabidi atoke kwenye huba. Kwa hiyo maana yake akageuzwa kuwa mbuzi. So ndo maana huyu hapa sasa anasema hongera bwana, na sasa hivi urudi kwenye kazi, maana tumekumisi kweli kweli. Doris kakugeuza mbuzi. Akaja akasema kwamba Mungu amtunze vyema kitoto chetu jamani. Congratulations NANDY. Koja akasema kwamba hongera sana mwaya, umetuletea mtoto mzuri, sijui unakaa wapi tuje tumshike. Sasa kwamba congratulations, God bless you baby. Kawe kama mama yake. Okay, akaja akasema hongera sana NANDY, hongereni sana jamani, Mungu awatunze vyema. Kwa sababu kwamba hongera sana kwa kutuongeza Wachaga, nafikiri ni ka cute kweli kweli kama baba yake alivyosema utamzalia watoto wazuri sana. Akaja akasema kwamba kumbe na huku pia huko. Akaja akasema hongereni sana jamani, Mungu awakuzie binti wenu vyema. Au mwingine pia akaja akasema hongera sana, tuandae nyimbo ya mtoto sasa akitimiza siku 40 tumtoe nje cause babake tayari ashamwimbia anapona. Mwingine akaja akasema kwamba congratulations aise, Mungu ni mwema kila wakati, hongereni sana NANDY na Billnass. Akaja akasema pia kwamba hongera sana NANDY na Billnass, pongezi kubwa kwenu, mzidi kupendana kama mnavyopendana. Mgeni huyo sasa. Hongera sana sister, nakupenda sana ise. Mungu akulinde, alinde familia yako kwa ujumla. Kwa kweli imebarikiwa. Mungu anaona ni jinsi gani mnavyopambana katika ahadi zake. Mwingine akaja akasema kwamba mwanamke unaweza kujiajiri na ukawa bosi katika maisha yako yote, sio kila siku kumtegemea mwanaume wako. Sasa kwa sababu ya fursa, biashara ipo kwa ajili ya kubadilisha. Okay, matangazo. Hongera sana NANDY na Billnass. Hongera sana, Mungu awatunzie binti yenu akue akimpenda Mungu na wanadamu. Mwingine akue akimpendeza Mungu na mwanadamu. Kaja akasema kwamba hongera sana ise, kila la heri kwenu. NANDY, ulituambia hatutakuja kumjua mtoto wako jina wala jinsia. Ningeshangaa sana kwa kifua gani kwa mfano ise. Anasema uchungu ulikupanda mpaka kichwani ukasahau ulichotuambia. Hongera sana mwaya. Yakaja akasema kwamba du, hata wewe hujashangaa kweli. Yakaja akasema kumbe tumeshamjua mwenzetu. Jinsia yake ni mtoto wa kike. Akasema kwamba binti wa Kichaga au kichwa cha habari hujasoma nini? Kwa sababu kwamba anasemaje? Au mwingine akaja akasema kwamba wewe ndio urudi kusoma hicho kichwa cha habari. Ameandika anamshukuru sana Mwenyezi Mungu amezaliwa binti wa Kichaga. Watu wameanza kubishana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.